Sana. Mheshimiwa Ahmed Shabiby.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi. Kwanza kabisa kabla sijasahau, naunga hoja mkono kwa 100%. Na naunga mkono kwa sababu yale ambayo niliyazungumza sana siku za nyuma ambaye yalikuwa hayafanyiwi kazi, lakini nimshukuru mama yetu pamoja na waziri wake wa fedha kuyashughulikia. Kwa mfano lile swala la, mimi sio mpenzi wa kuweka majina kwenye magari, lakini mlipoweka milioni 10 mlikuwa mnapoteza sana mapato kwa plate number za binafsi. Tulitoa ushauri, tunashukuru safari hii mmeufanyia kazi. Mabango yote ya matangazo, iwe kwenye magari iwe kwenye maduka, na hili nalo mmelifanyia kazi. Kwa hiyo nakuunga mkono Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kazi nzuri uliyoifanya. Lakini lazima nizungumze kwenye hii, wabunge wengi walizungumzia habari ya pesa kuongezwa kwenye mafuta kwa ajili ya kwenda TARURA. Mimi ni msafirishaji wa mizigo na abiria. Shilingi 100 haiwezi ikaleta madhara ya kuongeza nauli wala kuongeza kitu chochote. Na nimejaribu kuongea na wamiliki wa vyombo mbalimbali vya usafiri hasa Taboa, na wao wakaniahidi kabisa, wakasema kwamba hilo ni jambo zuri sana kwa sababu hiyo pesa inapelekwa ambayo ni sehemu muhimu, sehemu ya TARURA. Kwa sababu huwezi ukaikwepa ile shilingi 100. Utakwepa shilingi 100, lakini ile gari ikitembea kwenye njia mbovu itavunja vitu zaidi ya ile shilingi 100. Kwa hiyo utakwepa shilingi 100, lakini gari inaweza ikavunja vitu mara 20 ya ile shilingi 100. Kwa hiyo barabara zikiwa safi, gharama nyingi sana zitapungua, na nataka nikuhakikishie kwamba hii haitaongeza gharama ya aina yoyote. Na nilishawahi kusema hapa katika bunge hili kwamba Wachina hawakupata maendeleo hivi hivi kama mnavyofikiria. Miaka ya nyuma kidogo hapa walikuwa sawa sawa na Watanzania, lakini wale hata walipokuwa wanaamua kuvaa suti siku moja wote wanavaa chunla zote za rangi moja, ilikuwa agizo la nchi yao hiyo. Wakiamua kuvaa suti moja wiki wote masharti haya. Kwa hiyo lazima tufunge mkanda. Hili narudia, Naibu Spika analikumbuka. Kama tunataka kweli maendeleo kwenye nchi, ni lazima kufunga mkanda, sio kuzungumza tu. Maana yake wabunge wote sisi kazi yetu ni kuishauri serikali, na kuna watu wengine wanaitwa wachambuzi huko wako nje, na kuna watu wengine wanatoa mawazo. Sasa unatoa mawazo, mbadala wake nini? Unazungumza kodi hii, wananchi hapa watateseka nini na nini, na nchi inataka pesa. Nini unaleta mbadala wake? Kama hutaki kodi hii iende kwenye simu, iende kwenye mafuta, mbadala wake unayechangia ni upi? Ukilalamikia kitu lazima ulete na mbadala. Utakuta kuna mchambuzi hajawahi kufanya kitu cha aina yote. Mimi nachambua hapa, wananchi kwenye simu watapata shida, wakati hajasoma hata hiyo yenyewe inazungumza nini. Imeshasema kuanzia shilingi 10 mpaka shilingi 200. Mimi na recharge kwenye simu yangu shilingi 50,000. Sasa nikikatwa shilingi 200 kuna ubaya gani? Mtu anaweka shilingi 2,000, shilingi 1,000, anakatwa shilingi 10. Kuna ubaya gani kuchangia maendeleo ya nchi yake? Lakini watu hawaelewi, wanapotosha tu. Utakuta kwenye vyombo vingine vinaandika andika tu. Yaani hata elewi 200 kila siku 200 kila siku 200. Kama kitu huelewi wacha kuzungumza. Na kama unataka kupinga lete mbadala wake. Kwa sababu ndani ya bajeti hii nakumbuka mama ameahidi kule Mwanza siku ya Mei Mosi kwamba mwakani ataongeza mshahara. Hatuna walimu. Tunalalamikia walimu, tunalalamikia maji kama mheshimiwa mbunge pale alizungumza vizuri sana. Tunalalamikia vitu vingi. Na bajeti hii tunatakiwa hiyo tupate trilioni 36 kwa ajili ya kuleta hivyo vitu. Sasa kama huna mbadala wa kuleta hiyo pesa, wewe unalaumu tu. Sasa tufanyeje? Nchi isimame? Haiwezekani. Kwa hiyo bajeti ni nzuri sana, wala haina shida ya aina yoyote.
Na hata ile kuweka kodi ya nini hii ya viwanja ni vizuri tena, hata baadaye tuje tuangalie na kodi ya ardhi ije ingie huko. Na nataka niseme tu TRA wanafanya kazi nzuri sana, na namjua Kidata. Kidata ni mlokole na ni mtu mzuri sana pamoja na makamishina wake, lakini huku chini kuna matata, na sio tena kwa mameneja wa mikoa, hawa watu wengine tu wako TRA lakini wamesumbua sumbua, na nafikiri sasa hivi kidogo kumetulia. Lakini tatizo liliopo TRA kulazimishwa kutumia na vyombo vingine ambao hawana utaalamu wa kodi. Unamshauri TRA akachukue TAKUKURU. TAKUKURU anaelewa nini mambo ya kodi? Unamchukua TRA, unamshauri, unamwambia TRA atakula rushwa, yuko na watu wengine wa vyombo vya usalama wanajua nini masuala ya kukusanya kodi. Kodi ni elimu, na ndio maana kuna chuo cha kodi. Unapoleta mtu mwingine kwa mfanyabiashara, kwanza sura yake peke yake inatisha, naweza ukamuua yule mfanyabiashara hata kabla ya kukusanya kodi. Kwa hiyo tuangalie hii mambo ya task force ambazo hazina mpango za kutisha. Mfanyabiashara na TRA wanatakiwa wawe pamoja, kueleza kwa lugha nzuri, mtu atalipa kodi. Na kwa wafanyabiashara nao, Mheshimiwa Waziri, nimeona ulianza kuzungumza pale, sasa hivi watu kwenye akaunti wasiingiliwe, wasikamatiwe vitu vyao. Lakini kuna mfanyabiashara mwingine anaenda TRA, anapigwa kodi milioni 200, anapeleka mahesabu yake, inakuja kodi labda mpaka milioni 80, anapewa miezi 6 ya kulipa, anaomba mwenyewe au mwaka, lakini unaisha mwaka hajalipa hata 100. Sasa unategemea hiyo pesa itapatikana vipi? Kwa staili gani? Huwezi kubembeleza mtu ambaye amekubali mwenyewe, kasaini mwenyewe, halafu kodi ya kwake mwenyewe halipi, halafu unasema asichukuliwe kitu, asikamatiwe mali au asichukuliwe hela yake benki. Hivyo vitu tofauti. Lazima hili tuliweke sawa, mheshimiwa, usije ukaanza kuwa mpole mpole sana ukataka kufurahisha watu kwenye sheria. Sheria ing'ate huku na huku, pande zote mbili. Na nataka niseme serikali nayo isiwe na fitina na nchi wake. Sekta binafsi ndio sekta ambayo inaajiri watu wengi. Sasa kama nyinyi serikali mnataka kufanya kila kitu, basi samahani na kodi, punguzeni kodi tu. Maanake sasa hivi ukitaka ukienda sijui matangazo, vyombo vya binafsi havipewi matangazo, wanapewa vyombo vya serikali. Alafu vyombo vya serikali hatusomi, maanake wanajisifia wenyewe kwa wenyewe tu. Kwa hiyo utakuta matangazo, halmashauri inaweza katoa tangazo inataka mkandarasi, inatoa kwenye matangazo magazeti 6, hajapatikana mkandarasi. Lakini ikienda kutolewa kwenye gazeti la binafsi au kwenye media yote ya binafsi, tayari utakuta wakandarasi 80, 40. Kwa hiyo mnakula hela zetu za halmashauri bila sababu, kwa kutulazimisha vyombo vyote vya serikali, taasisi za serikali lazima zifanye matangazo kwenye binafsi. Ukija kwenye wakandarasi mnataka nyinyi. Kwa mfano kama pale kwangu Gairo, hamna, Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna engineer wa wilaya, kuna matechnician. Unamwambia jengo hospitali ya wilaya, ikibomoka hii tunatumia force account, hatuna wataalamu. Pelekeni basi kwanza wataalamu. Yote hiyo kandarasi asipate pesa wakati anaajiri watu wengi. Ukienda kwa hawa wenzangu kama kina Vita Kawawa wenye kumbi wenye nini, hatutaki kumbi, tunataka sisi tufanyie maofisini. Ofisi zote sasa hivi zinanukia chapati tu za serikali kwa sababu haya mambo. Jamani, sasa kama nyinyi mnataka kodi kwa watu binafsi na ndio wanaajiri watu wengi, lakini hamtaki wapewe kazi, sasa watafanya kazi gani? Ukienda kule bandarini kuna TASAC, hawataki wale clearing forwarding wafanye kazi, anaingia sheria hata sio zake. Iliundwa kwa sababu ifanye kazi ya sheria, mizigo ya serikali, tena madawa na vitu vingine, lakini sasa wanaingia wanataka wafanye kazi wao. Sasa watu watafanya kazi gani? Lazima tuangalie na hizi kazi. Ujenzi JKT, alafu mafundi wenyewe hawa hawa. TAMESA wanataka wao kazi za serikali. Kwa mfano kama Gairo, nikuonyeshe mfano. Generator imeungua, nimeenda kwa fundi anataka 700,000. Amekuja TAMESA wanataka milioni 4. Alafu fundi yule yule niliyokubaliana mimi 700,000. Sasa serikali sehemu nyingine mnapigwa kwa ajili ya kukunja roho. Na mheshimiwa waziri, nataka nikuambie kwenye mambo ya VAT ya maduka, Na sehemu nyingine. Utakuta hapa pana mtu amesajiliwa VAT, kuna mtu hajasajiliwa VAT. Kwa hiyo akienda akinunua huyu biashara kwa sababu hana VAT anauza kitu shilingi 10,000. Duka la pili anauza 11,800, maana yake ameshaweka ile 1,800. Sasa ni nani atakwenda kununua kwa huyu wa 1,800 aliyozidisha bei 1,800? Na sehemu yote ananunua hii sehemu moja labda kule kwenye kiwanda, lakini kwa sababu amesajiliwa VAT atauza 11,800. Kwa sababu huyu hana usajili wa VAT anauza kwenye duka hilo anauza shilingi 10,000. Kwa hiyo jaribu kutafuta kwa hawa wanayeleta vitu kwa jumla kwenye viwanda kama VAT, basi waangalie technical yake wanafanyaje kiutaalamu kwamba VAT ipigwe kule kule tu. Ikija huku watu wote wameshalipa VAT. Uangalie tu utafanyaje pasenti zile kwamba hii akiuza ile VAT ya kwanza itatoka kiwandani na ya pili itakuwaje, ili ilipishwe kule kule moja kwa moja. Ikija huku kila mtu kila kitu kiwe kwa VAT, ile competition ya maduka iwe iko sawa.
Asante sana.
Bado au tayari?
Tayari.
Asante.